Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, leo tunazungumzia mada ya masahaba. Tulitoa ile ya kwanza namba 1, na hii leo tunatoa namba 2, na inshallah Mwenyezi Mungu akituwafikisha tunakusudia kutoa namba 3. Lakini nia yetu ni kuwafahamisha watu, Allah anasema nini kuhusu masahaba, Allah anasema nini kuhusu Waislamu, anasema nini kuhusu ibadati. Haya ndio makusudio, watu waelewe. Leo sisi tumeelewa sivyo, na Qur'ani hii itaonesha kwamba tumeelewa sivyo, sio kurwa. Qur'ani yenyewe itaonesha kwamba tulivyoelewa utukufu wa masahaba na tulivyoelewa ubora wa masahaba, tumeelewa sivyo alivyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunafuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu, wakul haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Haya ndio maneno ya Mwenyezi Mungu, anatuambia sisi tuseme kweli itokanayo kwa Mola wetu, na kama tuseme kweli itokanayo kwa Mola wetu, na atakayetaka atafuata hiyo kweli itokanayo kwa Mola, na atakayetaka kukufuru basi atakufuru, lakini ukweli lazima useme. Masahaba tumewapandisha, wamepandishwa kiasi ambacho mpaka inatisha, kiasi ambacho ukimzungumza mtume basi watu wanaona kama jambo dogo, lakini ukimzungumza sahaba watu wanaona ni jambo kubwa. Sasa haya ni makosa. Na wanasema kwamba masahaba, mashallah, masahaba ni watu wakubwa bana. Sisi hatuna mdomo wa kuweza kuwakosoa masahaba, wala hatuna membari ya kuweza kusimama tukawataja masahaba. Na wamewaingiza watu masahaba wote katika kundi hili, kundi moja, wote ni wema. Na hata akiambiwa mtu kwamba hawa katika hawa wengine bwana sio wote wema, Allah anasema wengine hawa walikuwa wakitaka dunia, haelewi. Hata ukimwambia ndani ya hao masahaba wako waliopanda njama wakapanga nyama ya kumuua mtume, basi bado yeye haelewi. Anajua masahaba ni wema tu, masahaba daraja yao kubwa tu. Hivi ndio anavyoelewa yeye, na habadiliki hapo. Habadiliki. Ikiwa ni Mnyamwezi, Mnyamwezi habadiliki hapo. Ikiwa ni Mzaramu, Mzaramu habadiliki hapo. Masahaba bana, masahaba ni kitu chengine bana. Tucheze na vitu vyote, lakini tusicheze na masahaba radhiallahu anhum. Hivi ndio tunavyozungumza Wanyamwezi, wa Matumbi, Wazaramu. Sasa Allah lakini anasema nini kuhusu huo utukufu, kuhusu utukufu, kuhusu ukubwa, kuhusu utukufu, ukubwa. Allah anasema nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna akramakum indallahi atkakum. Unaona maneno ya Allah, inna akramakum indallahi atkakum. Hakika anasema hakika Mwenyezi Mungu yule mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anataka Allah yule aliyewekwa utukufu na Mwenyezi Mungu, huyo sisi ndio tumfanye na sisi mtukufu. Inna akramakum indallahi atkakum, hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mwenye takwa, mcha Mungu, sio sahaba, sio sahaba. Hapa kama ingekuwa mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni sahaba, basi sisi tungekubali. Tutakavyoambiwa na masahaba, watakavyotajwa masahaba wote, sisi tungekuwa hatutoi mdomo. Kwa nini? Kwa sababu tushaambiwa mcha Mungu, yani mbora miongoni mwetu ni sahaba. Lakini Allah hasemi hivyo. Allah hasemi kwamba mbora miongoni mwetu ni sahaba. Hamna. Inna akramakum indallahi atkakum, hakika ya mtukufu miongoni mwenu ni yule atakayekuwa mcha Mungu. Ina maana sahaba atakuwa mtukufu pale ambapo atakapokuwa mcha Mungu. Akitokana na ucha Mungu akafanya mambo ya kishetani, akafanya mambo ya maasi, huyo hana utukufu tena. Hana utukufu tena. Sasa wewe kama unamfanya bado ni mtukufu, huyu atakuwa sahaba, huyu ni wako wewe. Kwa hivyo sisi tumegawana masahaba. Kuna masahaba ambao ni wa mtume na kuna masahaba ambao sisi tumejichagulia wenyewe kwamba hawa ni bora, huna vya kusema. Hata ukiambiwa kwamba sahaba fulani aliunda njama, alikuwemo katika njama ya kumuua mtume, wewe unasema hautaki kufahamu hapo. Hata ukiambiwa sahaba fulani kafanya mambo fulani ambayo ya kumtoa ndani ya Uislamu, kashafanya huyu sahaba, wewe pia hapo hukubali, kwa sababu wewe unajua sahaba ni sahaba na sahaba ni mtukufu tu.
Hai akramakum indallahi atkakum, mbora miongoni mwenu nyinyi ni mcha Mungu. Hii huikubali. Sasa hebu tuangalie basi, ni kweli kwamba masahaba ndio watukufu zaidi kuliko sote sisi? Masahaba ndio wanaokubalika, wao ndio bora zaidi kuliko wengine. Na ubora huu tuulizane, wameupataje kwamba wao ni bora kuliko wengine? Allah anasema inna akramakum indallahi atkakum, mbora miongoni mwenu ni mcha Mungu. Hivi ndio anavyosema Allah. Hasemi kwamba mbora miongoni mwenu ni sahaba, hapana. Sasa tuangalie sasa haya maneno wanaosema kuhusiana na masahaba kwamba wote hawa ni wema tu. Sasa tuangalie, hebu tuangalie kwa kiumbe wa mwanzo kuumbwa, Nabiullahi Adam. Adam ni kiumbe wa mwanzo kuumbwa, lakini katika Adamu vile vile alikuwa na mtoto wake, alikuwa na watoto wake, na ni watoto, sio sahaba zake. Yeye alikuwa na masahaba, lakini huyu tunayemzungumza basi ni mtoto wake. Mtoto wake alifanya maasi ya kuua. Baada ya kufanya maasi ya kuua, Mwenyezi Mungu akamhukumu kwamba huyu ni mtu wa motoni. Sasa kumbe usahaba hauwezi sote hapo tunakubali usahaba hauwezi kuzidi utoto. Kwa hivyo mtoto wa Adam alipotea na Allah hakumjali kwamba huyu ni mtoto wa Adam, sio rafiki. Sahaba manake rafiki. Tuje kwa Nuhu alayhi salatu wassalam. Nuhu mwanawe, sio sahaba zake, mwanawe naye vile vile alitoka ndani ya laini akakhiari maovu. Allah akamtia ndani ya balaa, kaingizwa motoni. Luti mke, huyu ni mke, lakini hakuwa takwa, hakushika takwa, alishirikiana na watu waovu na yeye kaambiwa motoni. Kwa hivyo kinachoonyesha hapa, Allah anachotizama ni takwa, hatizami mke, hatizami mtoto, wala hatizami rafiki. Inna akramakum indallahi atkakum, mbora miongoni mwa anayethaminiwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi ni mcha Mungu. Sasa kwa hali hii, wale wanaosema masahaba ni masahaba tu bwana, vipi? Sasa sahaba atamzidi mtoto wa Mtume? Rafiki atamzidi kwa thamani mtoto wa Mtume? Rafiki atamzidi kwa thamani mke wa Mtume? Rafiki atamzidi kwa thamani waliokuwa wengine? Atazidi, azidi mke, azidi mtoto, rafiki. Kwa hivyo wale wanaosema kwamba masahaba ni kitu chengine bwana, hawa mashallah mashallah, wala tusiwaguse, wala tusiwaguse. Allah hatizami usahaba. Tumeleta haya mambo kwa sababu kuonesha Allah hatizami sahaba. Wacha sahaba, hatizami hata mke. Wacha mke, hatizami hata mtoto. Haya ndiyo yanayotufundisha Qur'ani. Kwa hivyo wale masahaba wale wamegawika sehemu mbili, tunasema tena wale ambao wamekuwa na takwa mpaka wamekufa na takwa zao, hawa ndio masahaba wa Mtume, na hawa ndio masahaba wetu sisi, hawa ndio mabwana zetu sisi. Masahaba hawa wa Mtume wamekufa katika takwa, lakini wale waliokufa mpaka wamekufa, Allah kawahukumu kwamba wao wanapigania dunia, hawana wapigania dunia. Hawa sio masahaba wa Mtume, hawa ni masahaba zetu sisi, Wangoni, Wanyamwezi, Wazaramu, hawa ni masahaba wetu sisi. Lakini Allah hatambui masahaba hapa hawa. Nakupa habari kama ulikuwa hujui, siku ya Kiyama tepo kubwa la masahaba litaonekana linapelekwa motoni. Atashuhudisha Mtume, atashuhudia wengi katika masahaba wanapelekwa motoni. Atapiga kelele Mtume, ashabi, ashabi. Kelele hizi anampigia nani? Anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ashabi, ashabi, ashabi. Allah, hao masahaba zangu mimi nilikaa nao vizuri na hivi na hivi na hivi, mbona leo wanapelekwa motoni? Mtume ataambiwa, subiri bwana, hebu tulia. Wewe hujui wakati ulipokufa baada ya kutawafu kwako, wewe hujui nini walifanya hawa. Kwa hivyo kumbe utukufu umo ndani ya matendo. Atakayeacha matendo mazuri akafuata matendo mabaya, huyu amekwisha. Akiwa mtoto wa Mtume amekwisha, akiwa mke wa Mtume amekwisha, na akiwa sahaba wa Mtume amekwisha. Haya ndio inavyotufundisha Qur'ani, inna akramakum indallahi atkakum. Hakuna zaidi ya hapo.
Kwa hivyo masahaba wataingizwa motoni kwa wingi. Mtume atapiga kelele, ashabi, ashabi, ashabi. Ataambiwa tulia, we hujui walifanya nini hawa. Sasa haya, huu ujinga huu, upuuzi huu tuuweke pembeni. Watu ambao tayari washahukumiwa motoni, sisi bado tunasema ni wetu tu, ni wetu tu. Hata makosa yao hatuyakubali, hata makosa kwamba hawa watu walifika hatua kumpangia mtume njama wamuue ndani ya msikiti, asahaba hawa. We bado unasema kwamba hawa wasijadiliwe, hawa wasijadiliwe vipi sasa? Wana kheri gani hawa katika Uislamu? Kwa hivyo kaa ndugu yangu ukijua inna akramakum indallahi atkakum. Basi tumefahamiana, sahaba atakuwa na hadhi, sahaba atakuwa na heshima pale atakapokuwa yeye akatenda. Na ujue pia yanakushanywa mambo anayoyafanya kila mtu. Siku akibadilika akabadilisha mambo yake yanaporomoka, hayatambuliwi tena. Na hii haiko kwa wengine tu, mpaka maswahaba iko hivyo hivyo. Sasa wewe ukisema lakini wamefanya hivi, sahaba fulani kachimba kisima. Sasa kama kachimba kisima ndio awe jeuri, kachimba kisima ndio awe jeuri. Mtume kasema, kamwambia sahaba, kawaambia masahaba, naondoka, lakini katika kuondoka kwangu na kuachieni kitabu na kuachieni kitabu na watu wa nyumba yangu, mukishikamana na hivi hamtopotea. Sahaba kakataa. Waman yasi llaha wa rasulahu fakad dhalla dhalalan mubina, yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, huyu amepotea, amepotea upotovu mkubwa wa wazi wazi. Sasa hata sahaba atahesabika na heshima yake pale atakaposhikamana na wema, lakini akiacha akajifanya yeye sasa hata Mwenyezi Mungu hakubali maamuzi ya Mwenyezi Mungu, maamuzi ya Mwenyezi Mungu kayakataa, tena kayakataa vibaya, kafanya mpaka mpango wake yeye mwenyewe na wenzake, afe Mtume Muhammad, afe tupate na sisi kufanya tunavyotaka sisi. Ndio walifanya hivyo masahaba, auliwe Mtume. Sasa wakaingia ndani ya kamati hiyo na ikafanywa, na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu hakukusudia kumlinda, ingekwisha. Kwa sababu mpaka inakaribia ule msikiti kufunguliwa, siri ile haijulikani. Maswahaba wameshikamana sawa sawa na wamekaa kimya na haitoki siri. Hakuna hata mmoja aliyotoka kwenda kumwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, unajua ya Rasulullah, fulani na fulani na fulani wametengeneza kamati, na kamati hiyo sasa makusudio yake ashabu wako hao wakiingia siku kuja kufungua msikiti wakuue. Hakuna. Masahaba wote hao katika kingelilo walikubaliana, hakuna aliyokhalifu ahadi hiyo. Tizama azma yao ilivyokuwa kubwa. Halafu unasema hawa bado Waislamu. Uislamu wa kwako bwana, lakini Uislamu wa Mwenyezi Mungu hawa sio Waislamu tena, hawa ni makafiri, tena makafiri harbiyu, makafiri wanaopiga vita Uislamu, makafiri waliopiga vita, waliotaka kumuua Mtume ni makafiri kuliko makafiri, ni wabaya kuliko wabaya, kwa sababu njia walioipanga wao ni mbaya. Inna akramakum indallahi atkakum. Haya ndiyo ya Mwenyezi Mungu. Hapa katika hapa hasimami tena mtoto wa nabii eh? Wala hasimami mke wa nabii, hasimami mtoto wa nabii. Inna akramakum indallahi atkakum. Allah kumbe anatizama takwa. Ukiwa takwa, mashallah, utakuwa kwake, lakini ukitoka ukaboronga, basi ukumbuke wewe umeshaboronga, Allah hana habari na wewe. Na ndiyo maana Allah mwingi wa hikima, Allah ana nguvu nyingi na uwezo mkubwa. Ndiyo maana akawaambia wazi wazi Waarabu, wazi wazi, aya ipo ya 38 surati Muhammadi, wazi wazi, mnaboronga masahaba wa mtu, mnaboronga, lakini nitaika wengine ambao watakuwa bora zaidi kuliko nyinyi. Na Mtume kasema bwana, Allah ana hekima, Allah ana hekima, anajua. Na Mtume kasema zama bora ni hizi zangu na zitakazofuatilia na zitakazofuatilia. Zama zinazokuja mbele hizo zitakuwa mbaya sana na zitakuwa na hatari sana.
Kwa hivyo alijua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa zama hizi hawa washaboronga, hawa Wairabu washaboronga. Kwa hivyo naweka wengine watakaoweza kupambana katika zama hizo, na akawambia naweka wengine sasa, naweka wengine sasa, naweka wengine, sio nyinyi. Tumefahamiana. Na Allah amesema na ndio inavyotakiwa katika zama zote, hata binadamu hutengeneza hivyo mipango yake. Allah ameona kwamba huko akhiri zamani Waarabu watakuwa hawawezi kupigana kwa sababu watakuwa washatoka ndani ya laini. Akawaambia nitaweka wengine wa Furs, wa Iran, wa Furs, wa Ajemi. Kwa nini kafanya hivyo? Kwamba Mtume kashasema zama zinazokuja hizo zitakuwa mbaya zaidi, zitakuwa mbaya zaidi, zitakuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo katika kuzihami zama hizo, ili Uislamu uwepo, ili imani iwepo, ili uadilifu uwepo, unatakiwa watu waliokuwa madhubuti zaidi kuliko nyie Waarabu, na watu waliokuwa madhubuti zaidi Allah anavyojua kwamba hajawahi kuumba tena mpaka antakuma saa, watu waliokuwa madhubuti zaidi wa kuwazidi Waajemi. Na hawa ndio aliweka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio watu wa kumalizia hii dunia katika kuiweka uadilifu. Kama hujui wewe, Allah ameshajua kwamba sasa huko mbele kutakuwa hatari. Kuna Mmarekani leo anasema dunia nzima ni mali yake yeye na lazima aitawale dunia mzima. Kuna Myahudi leo, Myahudi anasema haki ya mali zote za dunia ni yake yeye. Zama hizi ni zama ngumu, maadui zake wana nguvu, washupavu, wala hawaoni haya. Marekani akiona nchi fulani ina mafuta tayari anakwenda anaua kiongozi, anachukua mafuta. Akiona nchi fulani ina dhahabu, basi anakwenda anaua kiongozi, anachukua dhahabu. Akiona nchi fulani ina hichi, ina gesi, anakwenda anaua kiongozi, anachukua gesi. Ndio zama zetu hizi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka kwake na kwa huruma yake kaeka watu sasa ndani ya zama hizi Waajemi. Hawa ndio wanaoweza kupambana na hali hii mpaka dunia ikapatikana uadilifu. Huo ni mfumo wa Allah. Wewe unasema sijui Waajemi, sijui Wakristo, Waajemi sijui hivi waliabudu moto, walifanya nini? Wewe inakuhusu na nini? Kwani huko nyuma nani alikuwa si muovu? Si walifahamu watu baada ya kuja kitabu? Sasa wewe bado tu, hata wewe unasema maneno hayo yetu kuhukumu kwa uliyofanya nyuma, unasemaje? Kwani utambuliki maovu yako uliyofanya nyuma yaletwe leo hapa uambiwe wewe ulikuwa ukilawitiwa, wewe ulikuwa ukilawiti wanawake wa watu, wewe ulikufanya hivi, nani wewe ulifanya hivi, bado hukumiwe kwa yale ya nyuma. Hakuna kitu hicho. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejua, kaeka mwenyewe kwa hekima yake kwamba sasa watu ambao watakaoweza kupambana na mashetani hawa wa Marekani, wa Israeli, watu hawa hakuna wengine, kawapanga yeye mwenyewe akiwa anajua kwamba hawa wana umadhubuti. Na Mtume kasema, Mtume kasema hawa madhubuti sana na hawarudi nyuma katika haki. Wamepangwa na Mwenyezi Mungu, hatukuwapanga sisi. Na nguvu hizo walizopewa zimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe sababu ya ulimwengu kupata nusura, iwe sababu ya ulimwengu kuweza kutulia. Allah kafanya hivyo kwa hikima yake. Sasa wewe unakuja kusema Waajemi bwana, mimi sikubaliani nao. Hukubaliana nao? Allah mwenyewe kawatamka, kaweka ndani ya Qur'ani na kasema Mtume, hawa ndio watu madhubuti na hawa ndio watakaoleta uadilifu. Wewe kutosa kukubaliana nao, unafikiri kuna madhara gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwani hawa Waajemi wamejiweka wenyewe? Waajemi hawakujiweka wenyewe, wala hawakujua kwamba heshima hii watapata na nguvu hizi watapata, hawakujua wao, lakini zimetokezea na wao wametii. Kwa hivyo hapa tuelewe, hakuna utukufu kwa sababu ya sahaba. Bwana, sahaba atakuwa mtukufu pale atakapofanya mema na utatangazwa wema wake, lakini akiboronga amekwisha. Allah tuhifadhi. Akiboronga tu sahaba amekwisha. Allah anatizama amal salih, amali njema ndio anachotizama, hatizami sahaba bwana.
Kama wewe unafikiria usahaba, inna akramakum indallahi atkakum. Kama ingekuwa usahaba ni mali ndio turufu kubwa, basi wallahi mtoto wa Nuhu asingeingia motoni, kwa sababu huyu ni mtoto. Mke wa Luti asingeingia motoni, ni mke. Sasa wewe unataja rafiki, unataja rafiki. Rafiki wenyewe kashafanya mpango mpaka wa kumuua Mtume, na alipoona kafeli katika kumuua Mtume akaingia kuua nasabu ya Mtume mpaka ikamalizika. Kwa hivyo tusihitilafiane, waktasimu bihablillahi jamian, wote tushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu sote, tena tusihitilafiane. Masahaba wana yao, kama sahaba kafanya uovu basi fali nafsihi, hii uovu utamwangamiza mwenyewe. Lakini wewe usiende ukakaa kwa telemizi wako utaambia, fulani bwana, aha, huyu sio mchezo bwana, huyu si mchezo bwana, huyu jamadari. Ujamadari wapi? Baada ya ujamadari wake yeye kenda kusimama kinaga ubaga kupanga mpango wa kumuua Mtume, ndio ujamadari huu? Wewe unautangaza ni ujamadari? Walipomkosa Mtume wakaua ndugu yake Mtume, wakaua pamoja na wajukuu wa Mtume. Huu ndio ujamadari? Hebu wewe fikiri, ndio ujamadari? Au umevutika tu na wewe katika uovu, na wewe ni muovu? Kwa hivyo tunamalizia kwamba inna akramakum indallahi atkakum, hakuna utukufu katika usahaba. Kuanzia leo ujue, kama ulikuwa hujui ndio tunakujulisha, hakuna utukufu katika usahaba. Inna akramakum indallahi atkakum, yule atakayekuwa mtukufu akiwa sahaba na ni mcha Mungu, mashallah, siwezi kumzidi mimi. Lakini akiwa yeye si mcha Mungu, kesha Allah hatizami sahaba, Allah anatutizama amali, amali, amali ndio anatizama Allah. Kwa hivyo tunamalizia kwa kusema kwamba tusihitilafiane Waislamu. Allah ameshatuwekea mtu na kasema, Mtume kasema hawa ndio watakaoleta uadilifu. Sasa wewe kama una takataka zako umeingizwa huko nyuma tangu zamani, sasa hii itakuwa ujinga wako wewe mwenyewe na hasara itarudi kwako, na hayatobadilika mambo ya Mwenyezi Mungu. Hawa madhali Mwenyezi Mungu kasema Waajemi ndio watakaosimamisha haki, Waajemi ndio watakaoleta uadilifu, halibadiliki hilo. Panga pangua. Waajemi ni wakubwa tu, Waajemi ni mabwana tu, kwa sababu mamlaka haya na uwezo huu wamepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Finish, kwisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.